Kama tungekuwa na nafasi, kila diwani angesimama hapa aseme kwenye eneo lake tumefanya nini. Leo tuko hapa kwa ajili ya tukio la afya. Sasa wacha nianze na eneo la afya. Kwenye afya tuko hapa kwenye zahanati yetu ya Itezi, ambayo kama alivyosema diwani kwamba eneo lipo, na mimi nitalikagua. Kama eneo lipo, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan atatuletea kituo cha afya hapa Itezi oye! Kule Iyela walikuwa hawana kituo cha afya, kimeshakamilika na kinafanya kazi, milioni zaidi ya 500 zimeingia pale. Mpigie makofi Mheshimiwa Rais. Pale pia tulikuwa hatuna zahanati, mtaa wa Daniela umeshaletewa milioni 250. Pale pia zahanati inafanya kazi kama kwetu hapa ambavyo zahanati inafanya kazi. Sasa kule Nzovwe kituo cha afya kilishakamilika na sasa wamepelekewa zahanati. Hapa kwetu Itezi tumeanza na zahanati, kituo cha afya kinakuja, msiwe na wasiwasi. Lakini kule Itagano kuna watu wanatoka Itagano hapa hawakuwa na kituo cha afya, walikuwa na zahanati na sasa wana kituo cha afya, milioni zaidi ya 500 zimeletwa pale. Niendelee ama nisiendelee? Hilo ni eneo la afya pekee. Ametaja hapa mstahiki meya, zahanati zaidi ya 4 zinafanya kazi, pesa nyingi zimekuja hapa. Lakini leo tuko Itezi, nitaje hapo karibu na sisi Iduda, Mheshimiwa diwani wa Iduda yuko hapa, pesa zimekuja nyingi, zahanati ile imekamilika, inafanya kazi sasa. Lakini pia nyinyi ni mashahidi, sisi wote wa bonde la Uyole tulikuwa tunaenda kutibiwa pale kwenye kituo cha afya cha Igawilo, na sasa Igawilo imekuwa hospitali ya wilaya. Majengo makubwa makubwa yamejengwa pale, huduma kubwa kubwa zimeletwa pale, ili sisi tukitoka hapa Itezi tunaenda zetu pale karibu na tunapata huduma zote ambazo mwanzo ilikuwa mpaka tuzifate kule mjini. Kwa hiyo huduma za usafiri, foleni njiani, na hii foleni nayo tutaizungumzia kidogo. Kwa hiyo mambo yetu ni mazuri, pesa takriban bilioni 2 zimeshaingia pale kwenye hospitali yetu ya wilaya ya Igawilo na mambo ni mazuri. Tukisema tumsifie Rais Samia watu hawataki. Sasa hutaki, unataka tukusifie wewe, umetoa mchango gani? Samia oye! Samia oye! Kwa hiyo ndugu zangu Wanaitezi, kazi inakwenda tena inaenda kwa kasi. Sasa hapo nimetaja vichache, niendelee ama nisiendelee? Kuna watu mmepita hivi karibuni pale Meta, mmeona lile jengo kwamba limeshakamilika au hamjaona? Sasa pale jamani, zaidi ya bilioni 11 zimeingia pale, ili kina mama tunapotaka kujifungua mambo yetu yaende sawia kabisa bila wasiwasi, si ndio jamani? Hebu mpigieni makofi Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Sasa tukisema kazi inafanyika, ndo kazi inafanyika. Sisi hatupiti kupunga mikono, sisi tunapita kuambia kazi nzuri ambazo Mheshimiwa Rais anafanya akishirikiana na sisi wasaidizi wake. CCM oye! Leo tutasema sana CCM hapa, japokuwa jengo hili kipekee kabisa. Tena sijui nimsimamishe au nisimsimamishe. Siku nilipokuja hapa, naona nataka nianze kuzungumza sasa changamoto alizosema Mheshimiwa Diwani. Nilipokuja hapa mara ya kwanza 2018, nilikuwa nimeletewa changamoto za ujenzi wa hii zahanati. Na kwa kweli ilikuwa imekwama. Wakati nikija tulikuta majani hapo yamejaa mpaka mimi mwenyewe na ufupi huu yalikuwa yananifunika. Kwa hiyo tulikuwa tumekwama kidogo. Lakini sasa tukaambiwa hapa tuje tukuamue. Wakati huo sikuwa mbunge jamani, sikuwa mbunge wa Mbeya mjini. Lakini tulileta mchango, ila mchango ule hatukuleta peke yetu. Siku ile walichangia wanachama cha Demokrasia na Maendeleo. Kwa hivyo nichukue fursa hii kuwapongeza Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwa mchango wao kwenye ujenzi wa zahanati hii. Nikiwapongeza wao, na wote ni mashahidi jamani, siku ile walikuwepo au hamkuwaona? Na mchango si walichanga? Lazima tutambue juhudi zao jamani, kwani lazima msifie mtu anayestahili sifa. Kwa hiyo kwa hapa Chadema walifanya kazi nzuri, lakini siku ile pia niwapongeze sana Chama cha Mapinduzi, kwa sababu na wao walichangia ile siku.
Niliyokuja mimi hapa. Kwa hiyo pigieni makofi Chama cha Mapinduzi. Sasa ndugu zangu, kazi ile iliyofanyika wakati ule ndiyo iliyowafanya hata halmashauri wakaleta mchango wa milioni 10. Mpigieni makofi mstahiki meya. Kwa hiyo sasa ule mchango usingekuja kama humu yangekuwa yamejaa majani. Niwashukuru sana Wanaitezi kwa kazi mliojitolea kufanya hapa. Yule ambaye hakuleta pesa alileta nguvu yake. Jipigieni makofi na ninyi. Kwa hivyo kukamilika kwa zahanati hii ni mchango wa kila mtu. Sasa niwataje kipekee kundi hili, machifu wetu. Siku ile mlikuwepo pale kwa wingi sana, na wengine michango walikuwa wanatoa kwa kumuona chifu wake yuko pale, alikuwa anakimbia mwenyewe kuchanga. Hata mheshimiwa diwani, jamani, siku ile, mheshimiwa simama kidogo hapa na wewe nikutambue. Na mheshimiwa diwani siku ile naye alichangia mifuko 10 ya simenti, jamani, mpigieni makofi mheshimiwa diwani. Na wakati ule alikuwa hajatafakari bado kama angegombea ama vipi. Kwa hiyo alikuwa anatoa tu mchango, mpigieni makofi mheshimiwa. Haya, asante sana. Kwa hiyo ndugu zangu, kukamilika kwa zahanati hii kunatupeleka kwenye hatua nyingine. Hatua ipi? Nimesema nitapita kutazama eneo kama linatosheleza, tutapeleka maombi yetu kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili badala ya kuwa na zahanati, kwa sababu hii ni kata, tuwe na kituo cha afya kama ambavyo serikali inasema kwenye sera yake ya afya kwamba kila kata itakuwa na kituo cha afya.